Naam, swadada kabisa. Ujambo Mtanzania, ujambo mfuatiliaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media. Mimi naitwa Uncle 5. Usahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Tuna story mbalimbali za michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kubwa kuliko ni kumulikia soka hapa nchini Tanzania kwenye ligi kuu NBC Premier League, ambapo vilabu vinne vinatarajiwa kuendelea na dabi ambazo zitapigwa katika viwanja tofauti. Lakini kabla ya kuanza hizo dabi, basi kuelekea dabi ya Kariakoo Agasti 8, klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wao kutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa wenye uwezo wa kuchukua mashabiki 60,000, na huku klabu ya soka ya Azam FC pamoja na Coastal Union wao watakutana uwanja New Amaan Complex kwa ajili ya kucheza dabi ambayo itakuwa na nguvu kubwa kwa ajili ya kufanikisha yale ambayo yanaendelea. Kwa sasa kuelekea dabi ya Kariakoo, mabondia wafunguka haya, Kiduku azitaka Simba na Yanga. Tangu mwaka 1965 ikiwa imepita miaka 59, Simba na Yanga zimekutana mara 111 katika michezo za watani wa jadi, yaani Kariakoo Derby. Katika mechi hizo Yanga imeshinda mara 39 wakati Simba ikishinda mara 32 na wametoka sare mara 40. Aprili 20 mwaka huu Simba na Yanga zinacheza mchezo wa 112 tangu ianze kukutana, ambapo mchezo wa mwisho wa msimu wa ligi kuu NBC Simba ilikubali kichapo cha mabao 5-1, na mchezo uliofuata Simba pamoja na Yanga tukashuhudia Simba akiweza kupiga. Kwa sasa mchezo wa Kariakoo Derby ndio umekuwa na gumzo naongelewa kila upande katika kila kundi na wanaspoti. Sasa kuelekea mtanange huo, Dula Abdalla Mpanzi maarufu Dullah Mbabe ameweka bayana kuwa shabiki wa Yanga akisema Yanga imekamilika kwa kila idara kuanzia mabeki, washambuliaji hadi viungo, ingawa katika mchezo ya dabi siku hizi zote huwa hazitabiriki, lakini kwa kuwa upande wangu natamani kuona tunatoa tena kipigo cha bao 5. Toa Kiduku shabiki wa Azam, lakini kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo huo mwenyewe na lolote linaloweza kutokea, mtazamo wangu kwa namna hiyo. Mfaume Mfaume naye amesema siku zote nimekuwa nikisema sina mapenzi ya ushabiki wa hizi timu, ila kwa kuwa upande wangu naona matokeo ya sare, lakini atakayekuwa amejiandaa vizuri basi anaweza kupata matokeo mazuri, lakini ukiniambia juu ya shabiki wa timu gani, basi nitabaki na Taifa Stars kwa sababu mchezaji wa Yanga atacheza na wa Simba, Azam na Mungo Mtibwa nao watakuwa muhimu. Ibrahim Kraski naye amesema mimi sina ushabiki wa Yanga wala Simba, ila kawaida anayeshinda miaka yote ndiyo anakuwa timu yangu, japokuwa naona Yanga wanao nafasi kubwa. Ida Pailali anasema Simba ni timu yangu, lakini ni mkweli kwamba Simba yangu msimu huu ni mbovu na ipo ovyo, kuna uwezekano mkubwa kupoteza katika mchezo unaofuata. Jessica Mfinga, timu yangu kwanza ni Yanga na ninaipenda, sina pressure kuelekea mchezo wa Jumamosi, naona kabisa naenda kumchakaza tena mtani wangu kwa kipigo kitakatifu, lakini eleweke kuwa mpira ni kama ngumu, ukiweza kujiandaa basi matokeo yanakuwa upande wako. Abedi Zungu anasema kwangu mpira si shabiki wake, ingawa unajua wachezaji kama Zikima Mayele, Fiston Mayele wote wanatoka Yanga, lakini ukija kwenye michezo mwenyewe naona utakuwa mgumu kutokana na timu ambazo vinaenda vyema. Kaima Ndonga ambaye ni timu yake ni Yanga alafu anaipenda sana, sina pressure juu kupata matokeo ushindi mbele ya Simba ambayo naona wazi imechoka kulingana na ubora wake. Hayo ndiyo yalikuwa ni maoni ya wapambanaji.